Bangala sasa ataka ulinzi. Ameshindwa kuvumilia, ndivyo inavyoweza kusema baada ya nyota na kiraka wa Yanga Yannick Bangala kuwageukia marefa ligi kuu bara akitaka wampe ulinzi uwanjani kutokana na kuchezewa rafu mara kwa mara nyingine za hatari zinazoweza kumsababishia majeraha makubwa. Bangala alisema sio yeye pekee, hata wachezaji wengine wenye majina wamekuwa wakichezewa ovyo na wachezaji wa timu pinzani bila wahusika kuchukuliwa hatua, jambo alilosema linachangia wacheza rafu kuendelea kufanya hivyo na kwenda kinyume na mbiu ya kucheza kiungwana. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, nyota huyo anayemudu kucheza kama beki na kiungo alisema hataki kuangalia waamuzi, lakini wanapaswa kuwalinda wachezaji wawapo mchezoni ili waweze kutimiza malengo yao kisoka, huku akikiri anaitegemea miguu yake kujiingizia kipato, hivyo lazima alindwe. Bangala amefunguka hayo saa chache tu tangu aliponusurika kuvunjwa mguu na Juma Ntenje wa Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu bara lililopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha na kuhamaki kiasi cha kujikuta wote wawili wakilimwa kadi za njano na mwamuzi Rafael Ikambi. Na nukuu alichokizungumza: nawaomba sana waamuzi walinde wachezaji ili kuwaepusha na majeraha yasiyo na ulazima, kwani yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakifanyiwa rafu mara kwa mara bila waamuzi kuchukua hatua kali kukomesha uhuni uwanjani, amesema Bangala na kuongeza kwamba naendelea kunukuu: nimefanyiwa tukio baya sana katika mechi ya juzi. Nikiri nilichofanya pale nilipohamaki ni kosa, lakini mwili ulikuwa umeshachemka na nimefanyiwa kitendo ambacho nilitarajia mwamuzi ataona adhabu kwa mchezaji husika, lakini hajafanya hivyo. Mchezo wa soka ni burudani na kazi, tusifikie mahala kuharibiana na karia zetu, alisema Bangala. Bangala alifafanua kwa kusema kwamba, naendelea kunukuu: tukio nililofanyiwa kila mmoja ameona na sio mara ya kwanza kufanyiwa ukatili kama huo. Mimi sio mwongeaji, ni mtendaji uwanjani kwa kucheza, lakini imefikia mahali natakiwa kujitetea ili nisikilizwe kilio changu. Nahitaji kucheza zaidi, mpira ndiyo ajira yangu. Tucheze mpira, mambo mengine hayana maana zaidi ni kumuondoa mtu kwenye kazi anayoitegemea. Ukifanyia madhambi na mchezaji mmoja na refa akashindwa kuchukua hatua, anaweza akarudia tena makosa yeye mwenyewe, au mchezaji mwingine anaweza akarudia makosa aliyofanya mwenzake. Hakuna mchezaji anapenda kuumia, alisema Yannick Bangala. Wasikia wadau. Mwamuzi wa zamani aliyeombwa kuhifadhiwa jina alisema ili kuzuia matukio yasiyokuwa ya kiungwana ni kutoa adhabu kwa wachezaji kwa kuwaonyeshia kadi zilizoelekezwa kwenye sheria za soka. Na nukuu hapa alichokizungumza: nimeshuhudia matukio yote mawili yanastahili kadi nyekundu. Ni matukio ambayo waamuzi wote walikuwa kwenye nafasi nzuri za kuona. Sijafahamu ni kwa nini walishindwa kutoa adhabu kwa wahusika kuacha kufanya hivyo. Ni kutishia amani kwa wachezaji kuwa na hofu wanapokuwa viwanjani, alisema mwamuzi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe. Wakati huo huo, mwamuzi mwingine wa zamani ambaye pia hakutaka jina lake litajwe alisema wachezaji wote walionyesha dhamira mbaya kwa mchezaji husika walistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, huku akikiri kuwa wao ni binadamu, hivyo wanahitaji umakini zaidi ili kuwalinda wachezaji. Na nukuu alichokizungumza: kuna ubinadamu pia na wao wana mapungufu, lakini matukio yote mawili kati ya Henock Inonga na Salum Abubakari pamoja na Yannick Bangala ambaye alionyeshwa kadi ya njano kutokana na kulipa ubaya kwa ubaya kikanuni sio sahihi, hivyo kuonyeshwa kadi ya njano alistahili, alisema mwamuzi huyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo. Aziz Ki, Mayele waombewa ulinzi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewaomba waamuzi kuwalinda mastaa wake wanapokuwa uwanjani kutokana na rafu za makusudi ambazo wanachezewa na wachezaji wa timu pinzani. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya wachezaji wake Yannick Bangala, Jesus Moloko na Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy kuchezewa vibaya na wachezaji wa timu pinzani katika michezo ya ligi kuu bara. Baadhi ya mastaa wa Yanga ni Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Bernard Morrison, Juma Shaban na Gael Bigirimana.
Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa wachezaji wake wanapaniwa na wapinzani kwa kuchezewa rafu za makusudi ambazo ni hatarishi kwao. Nabi alisema kuwa waamuzi wanatakiwa kuwalinda wachezaji wote kwa kutokufanya makosa hatarishi yatakayohatarisha afya zao. Aliongeza kuwa kama waamuzi hao wataendelea kuwaachia wachezaji waendelee kucheza rafu hizo hatarishi, basi ipo siku hao watasababisha waumizane. Na nukuu alichokizungumza: lipo wazi kabisa, waamuzi ndio walinzi wa wachezaji wote wanapokuwa uwanjani, hivyo wanavyosababisha kuwaachia wachezewe rafu hatarishi kwa wenzao, ipo siku wataumizana vibaya. Ukiangalia mchezo wetu uliopita dhidi ya Coastal, wachezaji wangu wawili walichezewa rafu mbaya ambazo ni hatarishi kwao. Alianza Bangala kwa kurukiwa katika enka ambaye yeye alijitahidi kumaliza mchezo huo, baadaye akachezewa tena Jesus Moloko, yeye alishindwa kuendelea na mchezo katika kipindi cha kwanza na kumtoa. Shuaboy yeye yupo nje ya uwanja akikosa michezo yote miwili ya ligi baada ya kurukiwa vibaya na beki wa Simba Henock Inonga. Hivyo ni waombe waamuzi wawalinde wachezaji wangu, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo.